Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu kupitia chaneli hii ya Mandoto. Lengo kubwa ni kukupa elimu, kukuelekeza, kukufundisha juu ya tiba asilia na uganga wa jadi, kukupa tafsiri ya ndoto na kukufanyia unajimu kwa mambo ya nyota. Lakini siku ya leo nataka nijitahidi nijibu baadhi ya maswali yaliyoulizwa na watu wanaonifuatilia katika mtandao wa YouTube kwenye channel ya Dr. Mandoto. Watu wengi wameandika maswali yao na sikupata nafasi ya kuyajibu. Kwa hiyo nikaona mimi Dr. Mandoto sasa niandae kipindi kwa ajili ya kuweza kuwajibu watu wangu na wafuasi wangu wanaonifuatilia katika chaneli yangu ile Mandoto. Kwanza nikusihi wewe ulioandika maswali pia muendelee kusubscribe chaneli hii ili muendelee kupata elimu na kujibiwa maswali yenu. Yeyote mwenye kuuliza swali kwenye chaneli yangu akae na kujua nitamjibu. Na sasa twende pamoja ili nipate kukujibu. Swali la kwanza linatoka kwa mtu mmoja anaitwa Asnati Rahmani. Huyu anatokea Maskati, Oman. Asnati yeye anauliza kwamba yeye anaaguliwa kwa waganga wengi sana, lakini anashangaa hafanikiwi, tatizo linakuwa ni nini? Asnati huyu ameuliza swali kwamba yeye anashughulikiwa kwa waganga na ameshafanyiwa tiba, ameandika hapa kwa waganga zaidi ya 15, lakini anashangaa yeye hafanikiwi. Kwa hiyo anataka kuuliza kwangu mimi Dr. Mandoto, kwa nini hafanikiwi? Pole sana dada Asnati. Kitu cha kwanza itambulike, unapoaguliwa ama kushughulikiwa na mganga ni lazima kwanza mganga huyu aweze kuangalia kwenye sahili ramli. Sahili ramli ndio kipimo pekee kinachoweza kumwangalia huyu mtu anayetaka kushughulikiwa ana tatizo gani. Kama kwa mfano amefungwa, je, amefungwaje? Kifungo chake kimefungwa wapi? Kwa sababu wachawi nao wanaroga katika hali ya ufundi. Sasa changamoto iliyopo kubwa, waganga wengi wanahadisiwa, yaani wateja wengi wa kuwapigia waganga huwa wanawaambia matatizo yao. Yaani kwa mfano mteja anampigia mganga anamwambia bini fulani bini fulani, nipo sehemu fulani naumwa. Sasa mganga akishaambiwa hivyo, mara nyingi waganga wengi hawaangalii ramli baada ya kuweza kuelezea shida ya mtu, anakwenda moja kwa moja kwenye utatuzi wa kutatua tatizo la mtu. Kwa hiyo unakuta kama mtu ana dua, anaweza akakufanyia dua kwa ajili ya kuweza kukuendelea tatizo lako. Kama ni mganga ana tunguri kama hivi, moja kwa moja anaingia kwenye uganga kukufanyia bila ya kuchunguza kwa kina shida yako ni nini. Kwa hiyo dada Asnati, mimi kwanza nikushauri, kama unampigia simu mganga usinieleze shida yako, mwambie tu mimi nina shida, yeye ndio akuangalizie shida yako, kisha aitambue shida yako, kwa sababu kipimo cha kwanza cha mganga kwamba anaweza kukutatulia shida yako ni kuitambua shida yako pasipo yeye kumueleza. Msiwapigie simu waganga na kuwaeleza matatizo yenu, isipokuwa mganga apime kwenye ramli yake, kama ni ramli ya kioo, kama ni ramli ya maji, kama ni ramli ya majini ya kupandisha, kama ni ramli ya msiati ya kuangalia na kibao, mganga aangalie kisha abaini tatizo lako. Mganga akilibaini tatizo lako na wewe mwenyewe ukishuhudia kwamba anachokueleza ndicho kinachoendelea katika maisha yako, hali ya kwamba hujamwambia wala hakujui, hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba mganga huyo anaweza kukusaidia. Kwa sababu itambulike, wachawi wanapokuroga, kwa mfano mchawi anaweza akachukua nyota yako akaenda kukufunga makaburini, wewe ukawa haufanikiwi, lakini kinachokufanya usifanikiwe kwenye biashara yako ni ile nyota yako iliyokwenda kufukiwa makaburini, au ni ile nyota yako iliyofungwa njia ya panda. Sasa mganga ukimwelezea kwamba mimi biashara yangu haiendi vizuri, yeye anakwenda moja kwa moja kwenye kukutibia biashara, wakati kinachofanya biashara isiende vizuri ni nyota iliyofungwa makaburini ama njia ya panda ama kwenye mti mkubwa. Kwa hiyo mganga atagundua kama nyota yako ndio inayofanya biashara yako isiende vizuri endapo akiangalia kwenye ramli, na kwenye ramli sio waganga wote wenye kujua kuangalia ramli vizuri, kwa sababu itambulike, ramli inakwenda kwa madaraja, kama ninavyoendelea kusema kwamba sisi waganga tunatofautiana kwa madaraja, na madaraja haya yanatambulika kama vilinge. Kwa hiyo unakuta mganga mwenye kilinge kimoja, ina maana daraja ya kwanza, mwenye vilinge viwili, hiyo ni daraja ya pili, mpaka vilinge vinakuwa saba. Kwa hiyo mganga ambaye ana vilinge saba, huyu ndio mwenye uwezo wa kuweza kumwangalia mtu akiwa mbali. Waganga wengi wana uwezo wa kumwangalia mtu labda akiwa yuko ana kwa ana kilingeni kwake, lakini si kweli kwamba kuna waganga wote wanaweza kuwaangalizia watu labda wakiwa mbali. Sasa hiyo inakuwa ndio changamoto. Kwa hiyo unapomuelezea mganga tatizo lako, anakwenda moja kwa moja kwenye kulitatua bila ya kuliangalia, na ndio maana halipati matokeo. Kwa dada Asnati kutoka Omani, nikwambie kwamba ina uwezekano mkubwa wewe hupati matokeo kutokana kwamba unawaelezea watu waganga matatizo yako pasipo kuangalia vizuri waganga hao. Kwa mimi nikushauri kama itakupendeza, hapo umeuliza tu swali, nimejibu swali lako, lakini kama itakupendeza tuamue hatua ya tiba, unitumie jina lako la baba na la mama na jina lako la ukoo, ili tuweze kuangalia, tuweze kukusaidia na kukuangalia nini shida yako, ili tuweze kukusaidia na uweze kupata matokeo. Nadhani mpaka hapo dada Asnati nimekujibu. Niende kwenye swali la pili. Swali la pili ni la mtu anaitwa Kasim Madereka.
Kasim Madereka anasema yuko Kisarawe. Kasim Madereka anasema shida yake yeye anataka kujua tofauti ya jini na mzimu. Kasim Madereka anasema Dr. Mandoto, naomba unisaidie, nataka nipate uelewa nini tofauti kati ya majini na mizimu. Kwa hiyo bwana Kasim Madereka, wewe unataka kujua tu tofauti ya majini na mizimu. Asante sana, na hii ni sehemu yake. Swali kama hili kwa Dr. Mandoto ni sehemu sahihi. Ngoja nikujibu swali lako bwana Kasim Madereka. Kitu cha kwanza uelewe tofauti ya majini na mizimu, na hili kwa faida ya wote. Tunapozungumza majini, tunazungumza vile viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Itambulike majini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama tulivyoumbwa sisi binadamu. Kwa hiyo majini wale isipokuwa wamepewa nguvu ya kusafiri kwa njia ya upepo na pia wamepewa nguvu ya kuto sisi binadamu kuwaona katika hali ya kawaida. Kwa hiyo majini wao wana nguvu kuliko sisi binadamu. Kwa hiyo tofauti ya majini, majini ni viumbe walioumbwa na Mungu na wameumbwa, wamewekwa hapa duniani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Lakini tofauti ya mzimu na jini, mzimu ni wale wazee waliokuwa na karama, wenye uwezo, wenye vipawa, kwa sababu itambulike hapa duniani kunakuwa kuna watu wenye uwezo, kuna watu wana vipawa vya kuweza kuzitambua nguvu za asili, wana uwezo wa kutambua nguvu za asili na jadi ambazo zinatawala mwangani na zinatawala kwenye kiza, na nguvu hizo zinaweza kuwa zinawasaidia wanadamu. Kwa hiyo wale watu wanapoishi, kwa sababu wana zile karama, wana zile uwezo, ule uwezo, wanapokufa, wanapoondoka kwenye mwili, maana yake nafsi zao zinakuwa zipo. Zile nafsi ndio zinakuwa zinabadilika kuwa mizimu, kwa sababu zinakuwa mizimu, kwa sababu zinakuwa zina uwezo wa kuja kuleta tena taarifa kwa mtu ambaye naye ana karama. Kwa hiyo itambulike kwamba mtu yeyote ambaye ana karama kama mimi Dr. Mandoto, sasa hivi mimi ni mganga, nipo hapa nawasaidia watu, lakini Mungu atakaponichukua, nitakapokuwa nimekufa, nafsi yangu itabakia na zile nguvu ambazo niko nazo. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo kama mimi ana uwezo wa kuwasiliana na mimi katika nafsi, nikampa maelekezo ama akapata chochote anachokitaka kutoka kwangu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni mizimu. Kwa hiyo kila koo kunakuwa kuna watu wa hivyo, kila ukoo kunakuwa kuna watu ambao wana karama, ambapo zamani walitambulika kama machifu au walitambulika kama wazee wa kimila. Kwa hiyo kila ukoo unakuwa una mtu wa hivyo. Haijalishi sasa hivi miaka imeenda mbele, kuna watu wametelekeza mambo ya mila, lakini haimaanishi kwamba zile nguvu hazipo. Kwa hiyo nikijibu swali lako Bwana Madereka ni kwamba mizimu ni wale wazee wetu, mababu wa zamani waliokuwa wana uwezo na wana karama. Sasa wameondoka katika mwili, nafsi zao ndio zinabadilika kuwa ni mizimu, na zinabadilika kuwa ni mizimu kwa maana zinatulinda, kwa maana zinatuongoza, kwa maana zinatupambania katika ulimwengu wa giza, ambapo huko kunakuwa kuna nafsi mbaya ambazo zinazotawala, ambazo zinaweza kutaka kutudhuru sisi kama binadamu ambao tuna mwili. Kwa hiyo wale wazee wetu ambao wamebadilika kuwa nafsi ndio wanaweza kutulinda. Sasa hiyo ndio tunaita ni mizimu. Kwa hiyo ukiitambua na nguvu hiyo, unaweza kuitumia sasa kwenye mambo yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara yako. Kwa hiyo tofauti ya majini na mizimu ni kwamba jini ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini mzimu ni mtu ambaye mwenye karama aliyekufa, nafsi yake inakuwa bado ina ile nguvu ya kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo inabadilika kuwa mzimu kwa sababu watu ambao wana karama, ambao sasa wana mwili, wanaweza kuiendea nafsi na kuweza kupata ujuzi na maarifa ambao uliokuwepo katika hiyo nafsi ambayo imewekwa na ukaweza kuwasaidia watu wengine. Nafikiri umeweza kuelewa Bwana Madereka tofauti ya majini na mizimu. Niende kwenye swali lingine ambayo litakuwa swali la mwisho. Mungu akitujalia tutakuja kutengeneza kipindi kingine tena chenye maswali, kwa maana maswali ni mengi. Kuna mtu mwingine hapa, niende kwenye swali lingine. Huyu anaitwa Peter, ameandika jina moja tu Peter, anasema yeye Peter yuko Kenya, anasema anaomba kuuliza, na swali lake yeye anasema anaomba kuuliza, je, kuna tofauti kati ya majini na mapepo? Bwana huyu Peter kutoka pale Kenya anauliza swali, kuna tofauti gani kati ya majini na mapepo? Watu wengi sana wanataka kujua hili, wameuliza swali na hii ni sehemu sahihi, tofauti kati ya jini na pepo. Watu wanasikia tu yule na majini, yule na mapepo. Sasa watu wanataka kujua. Ni kweli kabisa, upo tofauti mkubwa sana kati ya majini na mapepo, na naomba hapa nieleweke vizuri, na naomba niwape ufafanuzi wa kina, na hili litakuwa swali letu la mwisho kwa siku ya leo. Bwana Peter, tofauti ya majini kama nilivyotangulia kusema, majini ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama swali langu la mwanzo alivyoendelea kulijibu, lakini tofauti ya pepo, pepo ni aina ya uchawi ambao unatengenezwa na mchawi alafu anatupia mtu. Yaani unaposikia pepo, maana yake ukae na kujua ni kiumbe kilichotengenezwa na mwanadamu, ni nguvu iliyotengenezwa na mwanadamu, kisha ikapigwa kupitia nguvu ya upepo kwenda kumwingia huyo mtu, na kisha ikaweza kufanya kazi. Kazi inayofanya pale ni ile iliyoagizwa, ina maana ni manuizi katika mambo ya nguvu za mambo ya nguvu za giza katika uchawi ni kwamba mtu anaweza kutengeneza kitu kupitia vingira.
Vingila ni vitu vinavyopatikana ambao wanaita vizimba, vinapatikana kwa wachawi. Vizimba vikipatikana, mchawi ana uwezo wa kutengeneza kitu kikawa kama kiumbe. Anaweza akatengeneza kisanamu, akakilisha damu, akakilisha vitu anavyovilisha, alafu kikawa kama kitu hai, akakipa maelekezo kwenda kumdhuru mtu au kumfanyia mtu kitu kibaya au kufunga biashara ya mtu ama kumwehisha mtu kichaa. Kile kitu kikapokea maelekezo, kikapuliziwa upepo, kikawa kiko hai, kikatumwa kupitia hewa, upepo, kikasafiri kwenda kumvaa huyo mtu husika, na kisha mtu huyo atarehuka, ama mtu huyo anaweza akaanza kuendeshwa na kile kitu kilichotumwa na huyo mchawi, na hicho kitu ndio kinatambulika kama pepo. Kwa hiyo kitu hichi kama kimetumwa, mtu atakapokuwa amekifanyia kitu, mtu anapandisha kama mtu mwenye majini, lakini linakuwa ni pepo. Na utalitofautisha vipi? Mtu mwenye pepo, pepo linaweza kuondolewa kwa mtu mwenye karama. Mtu yeyote mwenye karama ya aina yoyote, iwe ya gizani, iwe ya kwenye nuru, anaweza kuondoa pepo, ila jini, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuliondoa jini. Jini linaweza kutambuliwa, linaweza kuongozwa kwa huyo mtu likaweza kufanya kazi, lakini pepo ndio kitu pekee kinachoweza kukamatwa kwenye mambo ya uganga, kikaenda kukamatwa na kikaenda kuangamizwa, au kikakamatwa hicho kitu kikamwagiwa dawa za mapoza kikabadilika. Na ndio maana kama unafahamu tofauti ya pepo na jini, pepo linaweza likakamatwa, alafu yule mganga akakimwagia mapoza, kile kitu kikabadilika asili yake. Kama ni kola ya baharini ikabadilika kuwa kola, kama ni kisanamu kikawa kisanamu, kama ni kitu chochote kilichofanya kupulizia ile nafsi ya nguvu za giza kikabadilika kuwa nguvu za giza na kisha kikaweza kuangamizwa kitu hicho. Lakini jini ni kitu ambacho ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikijibu swali lako Bwana Peter ni kwamba jini ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini pepo ni kitu kilichotengenezwa na mwanadamu ambaye ni mchawi. Huo ndio utofauti mkubwa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutengeneza jini isipokuwa kuna mtu mwenye uwezo wa kutengeneza pepo. Hiyo ndio tofauti. Pepo ni kitu ambacho kinaweza kutengenezwa katika uchawi, kikapewa nafsi, kikapuliziwa, kisha kikabadilika kuwa hai, kikatumwa kwenda kufanya ubaya sehemu fulani. Jini ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri mpaka hapo Bwana Peter umeweza kunielewa na naamini nitakuwa nimekujibu vizuri. Mpaka hapo siku ya leo kwa maswali yangu, kwa watu wenye maswali yao nitakuwa nimewajibu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Kama una swali na jambo lolote unataka kulijua, unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Na kama unasumbuliwa na majini, labda umefunga vifungo, nyota yako imechukuliwa, biashara zako haziendi vizuri, kazi zako haziendi vizuri, wewe ni msomi haupati kazi, uko nchi yoyote, sehemu yoyote, Dr. Mandoto nina karama ya kuweza kukusaidia huko huko uliko, kwa sababu mimi ni mganga niliyokidhi vigezo vya vilinge saba na nyota saba za uganga, naweza kukusaidia popote ulipo. Nipigie namba zangu hizo niweze kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.